Kakamega. Kikundi kimoja cha akina mama kutoka kaunti ya Kakamega kimewasaidia kubadilisha maisha ya akina mama katika vijiji vingi na kuwasaidia kujikimu. Akina mama hao ambao wanapokea usaidizi wa masomo ya kuendeleza maisha wanasema kuwa angalau sasa wanaweza kujilisha na kulisha familia zao. Tutazame.
Sasa si tutaomba tumpee mwenyewe.
Kikundi hiki cha kina mama kimeungana leo kujadiliana mapato yao ya mwezi kutokana na biashara yao.
Shares za leo, totals za shares leo ni 2,000.
Wakisaidiwa na kanisa la Salvation Army, kina mama hao wamepata njia ya kujikimu kutokana na utengenezaji wa shanga.
Share moja.
Tuliona si watu wengi wanajua kazi hii, ndiposa tukaona ni vema tujifunze kama wamama tushone hizi beads because sio kazi iko na watu wengi. So tunaifanya hii kazi kwa umoja, tuna wenye hawaelewi tunawafunza, nao pia wanaendelea kufunza wengine, haswa sana hata watoto wadogo tumewatrain sana, wanashona hizi key holders.
Hata hivyo, wanasema kutokana na gharama ya juu ya maisha, bei ya shanga imepanda na kuwazuia kununua kwa uhuru waliokuwa wakinunua.
Imetusaidia sana wamama wengi, haswa kusaidia watoto wetu wapate lishe bora, haswa sana kwa watoto wapate chakula kwa mara tatu kwa siku. Maana mwanzoni tulikuwa tunakaa idle, huwezi hata watoto lunch hours unawapitisha tu sababu hauna cha kuwawekea kwenye meza.
When these members went through the Empowered Worldview training, they started asking themselves what they could do to build on the gifts and the talents that they had. And so you find the women had great talents, and this really exposed them into an aspect where they could even sell their artworks to fellow members and even members outside the church, which was quite an attractive way of exemplifying or bringing out their skills.
Kwa upande mwingine, kina mama hao wanataka usaidizi ili kupata soko kubwa ya kuuza bidhaa zao bila kupitia wafanyabiashara wengine.
300.
Wakati huo huo, wanasema tangu kupata mafunzo haya, hisabati haziwapigi tena chenga, kwani wanajua kuweka hesabu ya mapato, matumizi, faida na hasara, wakifahamu fika kuwa mali bila daftari huishia bila habari.
Kitabu.
Helen Aura, NTV.
Mikononi mwako katika Kristo naomba na kuamini.
Amen.